Leo naongelea uwekezaji. Kila kitu ina hatari, kasoro kitu kimoja, uwekezaji ya aina moja ambayo haina hatari. Takwambia mwishoni wa hiyo video. Kwa nini uwekeze? Kwa sababu kama unataka ufanikiwe kwenye maisha yako, usishikilie kitu kimoja tu, lazima uwekeze kwenye sehemu mbalimbali. Wewe kama ni kijana kati ya umri wa miaka 20 mpaka 35, angalia hii video, nitakupa sehemu ambapo unaweza ukawekeza. Lakini kabla hatujafika huko, naomba tuongelee kuna kitu inaitwa formula ya uwekezaji. Watu ambayo wamefanikiwa kupata faida nzuri kwenye uwekezaji wao wanafuata formula fulani. Leo kabla sijaingia kwenye sehemu ambapo tuongelee uwekezaji, ni kuonesha hiyo formula na jinsi unavyoweza ukatumia wakati wewe ukitaka kuwekeza. Inaitwa price to earning ratio. Kwenye Kiswahili, uwiano wa bei na faida au mapato. Bei unagawanya na faida. Sasa kwa mfano, kuna kitu umenunua, yani bei shilingi 100,000 na faida yake baada ya mwaka moja ni 10,000. Hapo ratio yake itakuwa 10. Yani ratio nzuri ukitaka kujua kama kitu yani uwekezaji fulani ni nzuri au mbaya, kwenye sehemu yetu ya East Africa zaidi zaidi angalia ratio ikae kati ya 5 mpaka 15. Uwekezaji nzuri inakuwa na PE ratio ya chini, yani hiyo ikiwa chini zaidi ni uwekezaji bora zaidi. Tuongelee sehemu mbalimbali ambazo unaweza ukawekeza. Kuna sehemu nyingi tu, lakini leo nitaongelea 5 bora kuliko zote. Cha kwanza, unaweza ukawekeza kwenye hifadhi za serikali kama bili za hazina na dhamana kupitia Benki Kuu. Cha pili, uwekezaji unaweza ukafanyika kwenye majengo au ardhi. Unaweza ukanunua ardhi au jengo na unaweza ukakodisha. Cha tatu, unaweza ukawekeza kwenye soko la hisa. Kama kwa mfano kwenye Dar es Salaam Stock Exchange kuna hisa za CRDB, kuna hisa za NMB, kuna hisa za Vodacom, unaweza ukazinunua. Kwenye Stock Exchange ya Kenya, Nairobi Stock Exchange, kwa mfano Safaricom, hisa yake imefanya vizuri sana kwenye miaka kadhaa zilizopita. Alafu cha nne, unaweza ukawekeza kwenye biashara mbalimbali. Kwa mfano, biashara zinazofanya vizuri au zina chance kubwa, sehemu kubwa ya kufanya vizuri hapo karibuni ni biashara ya kilimo, biashara ya uzalishaji wa chakula, teknolojia, fintech, sekta ya huduma pia ni sekta nzuri, mahitaji ya watoto au kina mama, sekta ya afya na logistics na transportation. Na ya tano, uwekezaji kwenye ukuaji yako mwenyewe. Hapo ndo wewe unaweza ukawekeza na haina hatari chochote, kwa sababu kila ukiwekeza kwenye ukuaji wako mwenyewe binafsi unaweza ukapata ujuzi zaidi, uzoefu zaidi, elimu zaidi, na hizi vitu vyote vitakusaidia wewe kuenda mbele kwenye maisha yako. Kumbuka, kila uwekezaji ina hatari yake, kasoro kuwekeza kwenye ukuaji wako binafsi.